Mchezo umemalizika katika uwanja wa Chamazi jijini Dar es Salaam ambapo Yanga ikiibuka na ushindi wa bao 1-0. Namungo walijitahidi kuzuia mbingu, lakini mambo yamekwenda mlama, yamekwenda vile ambavyo wao hawakutegemea. Wamejitahidi sana kulinda mpaka dakika ya 88, lakini mambo hayakuwa hivyo kama walivyotegemea. Kikosi cha Yanga ni kile kama ifuatavyo: alianza Diarra golikipa, Yao Yao, Lomalisa, Jobu kama kapteni, lakini pia Baka, Aucho, Zouzoua, Maxi, Mzize, Aziz Ki pamoja na Kennedy Musonda. Hao ndo walioanza katika kikosi ile ya first 11 cha Yanga. Lakini pia kwenye benchi alikuwepo pia Msheli, alikuwepo pia Fredi Mauya, alikuwepo pia Mudathiri, alikuwepo pia Sure Boy, alikuwepo pia Ngushi, lakini pia Moloko pamoja na Shaibu. Hao ndo walikuwepo katika benchi la Dar es Salaam Afrika. Lakini mchezo huo ulikuwa ni mgumu kwelikweli, ulikuwa piga ni kupige, na Mungu ajitahidi kuzuia sana kuhakikisha kwamba anapata angalau alama moja. Kocha wao Cedric Kaze ambaye alishakuwa kocha Dar es Salaam Afrika alisema kwamba watajitahidi kwa wanavyoweza kuweza kupata hata pointi moja, japo wanajua kuwa wanacheza na timu ngumu. Lakini bao pekee kutoka kwa Mudathir Yahya liliwanyong'onyesha mashabiki wa Namungo, lakini pia na kocha wao Cedric Kaze kunako dakika 88 kutoka kwa Mudathir Yahya aliweza kufunga bao hilo na kufanya sasa Dar es Salaam Afrika kubaki kileleni, kurudi kurejea kileleni mwa ligi kuu ya Tanzania Bara NBC.